Yeremia 33:20 mpaka 21. Nifunge break tu hapo, sina namna sasa.
Yeremia 33
Yeremia 33 mstari wa 20 mpaka 21.
20 mpaka 21. Maandiko yanasema, Bwana asema hivi, kama mkiweka kulivunja agano langu
Na kusubiri kwa hamu. Twende. Bwana anasemaje? Kama mtaweza kulivunja agano langu la mchana
la mchana na agano langu la usiku,
na agano langu la usiku, hata usiwepo tena mchana na usiku kwa wakati wake.
hata usiwepo tena mchana na usiku kwa wakati wake,
Twende.
Ndipo agano langu nililolifanya na Daudi mtumishi wangu laweza kuvunjika, hata asiwe na mwana
Ndipo agano langu nililolifanya na Daudi mtumishi wangu laweza kuvunjika, kama mkiweza kufuta mchana na usiku visiwepo. Sasa hapa amezungumzia Daudi. Ukiendelea kusoma kwa matumizi ya kuwahi, usisome tena, muda umenikataa. Utakuta tena amezungumzia agano alilolifanya na makuhani Walawi. Kwenye Biblia huwa kuna mistari, niangalieni, ina double, yaani mistari yenye kudouble. Ukiwa na nidhamu unapoisoma Biblia unaelewa hapa imebeba na nini. Kwa mfano, ukisikia mstari mama dokta, mama dokta, yes, mke wako Mama Hilali. Ukiona mstari kwenye Biblia Mama Hilali, unamzungumzia mke. Ukaishia kuzungumzia tu mke. Wanaoelewa Biblia wanajua umedouble na mwanaume. Umedouble na mwanaume anatajwa mme wake. Ukiona Biblia inasema inazungumzia mme, ukamaliza kusoma sentensi humuoni mke anatajwa, huna sababu ya kuuliza kwa nini mke hajatajwa. Ni mistari inayodouble. Yaani sijui kama unanielewa. Ni mistari inayo double. Kwa mfano, mwanamume atawaacha wazazi wake, ataambatana nani? Na mke wake, nao watakuwa nini? Mwili mmoja. Kwenye huo mstari unaona nayeambiwa kuacha wazazi wake mwanaume. Usifikiri hajaambiwa mwanamke kuacha. Kitendo cha kutajwa mwanaume kuacha wazazi, ameambatana na huyu, manake na mwanamke na ameacha nini? Wazazi. Na ndio Biblia. Hii tabia mbaya sana ya kuoa unaenda kuishi tena kwa wazazi ni unyambilisi wa hali ya juu. Kumbe umeoa bado hujakuwa. Unanipata mpaka hapo? Unanipata mpaka hapo? Ninachozungumzia mimi hapa, ukisoma kwenye hiyo 22 tuliyosoma, utakuta ahadi ya kufichwa kwenye agano la mchana na usiku, anatajwa Daudi, baadaye akatajwa makuhani. Ukiona tu makuhani wametajwa, limetajwa na kanisa, kwa sababu hakuna kuhani kama hakuna kanisa. Hakuna kanisa kama hakuna kuhani. Kama kuhani ametajwa, ameingizwa kwenye agano la usiku na mchana, amefichwa humo mtu asimuone, basi na kanisa limewekwa hapo. Hakuna mtu atakaye kushughulikia. Nataka kuachilia upako wa kufichwa. Pokea upako wa kufichwa.
Amen.